Tusalie na siasa ambapo naibu rais Profesa Kithure Kindiki amewaonya Wakenya dhidi ya kufuatana na wanasiasa ambao wanatoa kauli zisizo na mashiko yoyote, akisema kwamba msemo wa wanasiasa bila vitendo haina nafasi katika safari ya maendeleo ya taifa hili.
Na akizungumza katika kaunti ya Machakos, Kindiki ametoa wito kwa wananchi kupuuza uchochezi na hata siasa gonganishi, akisisitiza kuwa Wakenya wanaelewa tofauti kati ya ahadi hewa na uongozi wa vitendo.
Anaarifu mwanahabari wetu Margaret Kimathi.
Katika harakati za kuwarai wakaazi wa eneo la Ukambani kuunga mkono serikali kabla ya ziara ya Rais William Ruto katika eneo hilo, Naibu Rais Kithure Kindiki alitembelea kaunti ya Machakos. Akiwa katika ziara hiyo, Kindiki aliwashutumu baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao wanadai wananadi misemo isiyokuwa na tija kwa maslahi ya wananchi.
Naona watu wanatembea huko wamejaa kiburi, wanatangaza sijui nani atakuwa rais, nani hatakuwa rais, nani atafanya sijui term gani. Mimi nacheka tu, naangalia, nasema sasa hii ni nini? Kuna mtu anajua mambo ya 2027? Si viongozi jamani wafanye kazi ile iko saa hii. Na watu wengine wanaongea na kiburi hapa ni watu wadogo sana. Watu kidogo kwa siasa ya Kenya. They are little people. Hii Kenya ni complex.
Akizungumza siku ya Jumamosi wakati wa hafla ya uwezeshaji wa vikundi vya kina mama na vijana katika eneo bunge la Masinga, kaunti ya Machakos, Profesa Kindiki alisema kuwa kinachowahusu wananchi si muda ambao kiongozi amehudumu, bali ni kile walichokifanya kuboresha maisha ya wananchi walipokuwa madarakani.
I can account for my time. I have no regret. I can say what I did every day, including Sundays and public holidays. Rais akanipatia hiyo kazi, nikaenda pale Northeastern, ile mahali ya Al-Shabaab. Nilikuwa nakaa huko na askari. Nasikia bomu hapa, bomu pale.
Wewe unatembea ukisema ati rais ni one term. Wewe si hata wewe uangalie wewe ni ulikuwa quarter term ama ulikuwa nini? Sasa wewe ulikuwa quarter term na unaongelelea wengine. Na nyinyi wacha niwaambie watu wa Masinga, mtu akisema ati Ruto ni one term, wewe usijali, ongeza tu more. Akisema one term, unasema one more term.
Viongozi wote walio kwenye serikali,
Wakati huo huo, katika hafla nyingine huko Machakos, Waziri wa Leba Alfred Mutua amemkosoa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisema kwamba anadhoofisha hadhi yake kwa kujiunganisha na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Mutua amemtaka Kalonzo kushirikiana na serikali badala ya kuipinga.
badala ya kuwa huyu mtu ndio anamfuata yeye, ndio sasa anafuata huyu mtu wa Suti Kombo. Sasa how can the senior follow the junior? Ama Kalonzo Musyoka wakati alifanyishwa interview wakati wa Martha Karua alishtuka akaenda chini. Inaonekana alishtuka kabisa akaenda chini kabisa. Eh? Sasa ameshtuka kabisa. Ndio unaona badala ya kuwa anasumbuana na watu wakubwa huku, Kalonzo Musyoka anapaswa kuwa akisumbuana na akina Ruto huko, si ndio?
Kwa hivyo wale wanapinga hii mambo
Margaret Kimathi, NTV.